Wanaifunga sijui Galaxy, wanaifunga sijui wanafungwa na Augsburg. Sio kitu rahisi kuifunga timu inayocheza ligi ya juu yetu kama ligi ya Afrika Kusini, sio rahisi, hata kama ni pre-season sio rahisi.
Isike, ukiangalia kocha Nasreddine
Na project ambayo aliikwepa aliweka mkono wake, Yanga akiendelea kukua, haijadumaa. Tafasiri unaona kuna maendeleo kwenye ile project ya Yanga, wakati yeye iko na Mayele na Faisal na Steven Aziz Ki na Diarra Chief chini ya Nasreddine Nabi, leo ndo anapigwa mchezo wa kwanza, na sio kupigwa, anagaragazwa, na kuna kupigwa na kugaragazwa. Huku alichofanyiwa leo Kaizer na Yanga ni kugaragazwa, na hii kwangu inawezekana ilikuwa ni mechi zaidi ya Gamondi na Nabi kuliko wachezaji wenyewe. Najua Nabi alitaka kumuonyesha Gamondi kwamba mimi ndo mwenye hiyo project, naijua password ya hiyo code ya hiyo project, lakini Gamondi akamwambia mimi nilibadili password, nimeweka password hii umeshindwa kuifungua, anamkata goli 4.
Kwamba angemchagaza vibaya.
Tafasiri Kaizer ni mwanzo wao mpya, lakini wanatakiwa wajue kwa sasa kwenye ukanda wetu wa CECAFA na Afrika Kusini hii huku jangwa la Sahara, Yanga ni klabu bora zaidi kwa sasa kwenye hii miezi 12. Achana na rekodi za National Rally kwa nambari 1 barani Afrika, achana na rekodi za Wydad, za Esperance de Tunis kwa hii miezi 12 huku kwenye kusini mwa jangwa la Sahara. Naamini Yanga ni klabu bora zaidi ya Mamelodi, zaidi ya TP Mazembe, zaidi ya Kaizer na zaidi ya Simba Sports Club.
Mchambuzi, sio kama Kaizer, sio kama Young Africans wamepata timu dhaifu, kwa sababu ukiangalia miongoni mwa wasajili ambazo wamezifanya Kaizer Chiefs msimu uliomalizika wamemaliza nafasi ya 6 katika ligi ya South Africa. Sio timu dhaifu kama Young Africans wamekutana nayo.
Kuwa dhaifu sio hoja ya Yanga, hiyo ni hoja ya Kaizer wenyewe. Yaani wewe kuwa mdhaifu kwa mwingine, hiyo sio mjadala. Yaani ukicheza ukipigana na Mwakinyo ulingoni, si ndio? Wewe si Harmonize. Ukipigwa sio swala la Mwakinyo kupita, swala la wewe kujiandaa. Kaizer Chiefs hajafungwa mchezo hata mmoja. Kaizer Chiefs amekaa kambini Ulaya. Anafungwa mchezo wa kwanza kwenye ardhi yake nyumbani na anafungwa goli 4 na mechi haijaisha. Kama Kaizer ni nyepesi ingefungwa na mchezo mwingine, si ndio? Lakini Yanga amecheza robo finali barani Afrika, tena kwenye ardhi hiyo ya mzee Nelson Mandela. Mamelodi, klabu bora zaidi kwenye miaka 10 ya mpira wa South Africa, ametoka jasho la damu. Kama sio VAR kumuokoa, ilikuwa Mamelodi kwenda nje. Kifupi ni hivi, ukiwa bora dhihirisha ubora wako, haijalishi ukutana na timu dhaifu ama timu bora. Simba alichukua ubingwa mara 4 mtawalia nchi hii.
Kwamba Yanga
Haijalishi Yanga alikuwa bora ama imara, kama unaweza kudhihirisha ubora wako dhihirisha, kwa sababu ikifika muda wa kuangushwa utaangushwa. Kwa kwangu mimi hapa sasa hivi Yanga ndio mtoto wa Afrika ambaye ana uwezo mkubwa wa kutamba na kuringa kwenye medani ya mchezo wa soka. Kaizer wana kocha mpya kweli, ingizo jipya Nasreddine Nabi, na inasemwa kuna dili wanazungumza na Pyramid kumchukua Fiston Kalala Mayele, lakini pia inasemwa Kennedy Musonda pia mzee Nabi anamhitaji. Inazungumza maneno mengi kuhusu Nabi, lakini kwanza sio Kaizer Chiefs, sio Orlando. Mimi nataka Yanga acheze na Mamelodi hizi mechi. Hey, yule bora kwa South Africa si Mamelodi. Huu ni wakati wa Yanga kucheza na Mamelodi hii michezo, kucheza na TP Mazembe, kucheza na Wydad Casablanca, kucheza na Esperance de Tunis, kucheza na National Al Ahly. Ni wakati ambao tunataka tumuone Yanga huko, kwa sababu kuna timu nyingi kwenye nchi zote za karibu hii haziwezi kusimama na Yanga. Sidhani kama mechi ya wiki ya Mwananchi zile TP Mazembe inavyosemwa itakuwa mechi rahisi, lakini bado nakwambia TP Mazembe atakuja hapa na atashuhudia ubora wa Yanga hata kama hatapoteza mchezo.
Kumbe Yanga wanamtoa kushinda Mazembe.
Yanazungumzwa maneno kama hayo kwamba inawezekana kaja TP Mazembe kwa sababu urafiki wa Yanga na TP Mazembe ni mkubwa sana. Wakati Simba inaleta APR kutoka Rwanda levels, Yanga inafikiria kumleta TP Mazembe, klabu ambayo ina ubingwa mara 5 barani Afrika wa Champions League. Kwa kwangu mimi hicho anachofanya Yanga sishangai, na naamini watafanya hivi mara nyingi sana. Vilabu vingi kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika msimu huu, hata kama Yanga anaanza hatua za awali, Yanga tena makundi atakuwa ni timu ya kuogopwa zaidi ikipangwa na klabu yoyote barani Afrika, hata National League kwenye makundi Yanga itakuwa ni timu ya kuogopwa zaidi, naamini kabisa. Lakini kwenye ligi yetu bado Yanga ni bingwa mtetezi, na kwangu mimi ukisema niweke 100%, nampa Yanga 60%, 40% hapa timu nyingine 15 apigania ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara msimu unaokuja.
Isike.
Miongoni mwa sajili ambazo wamezifanya Young Africans ni kumsajili Prince Mpumelelo Dube pamoja na Jean Othos Baleke. Nadhani ni kipimo sahihi ambacho wamekwenda kukiongeza ambacho walikuwa wakihitaji kwenye timu yao, hususan wakiangalia kama Kennedy Musonda wamekwisha kumtoa kwa mkopo, lakini pia vile vile kumbakiza Mtanzania Clement Mzize. Kuna kipi hapa ambacho wazao waende kujifunza katika hili swala?
Kwanza tuanze kwa usajili wa Dube na Baleke.
Hayupo kocha yoyote kwenye ligi kuu Tanzania bara Baleke au Dube wakiwa wapo free alafu wasiwahitaji kwenye kikosi chao. Baleke amedhihirisha akiwa na klabu ya Simba kwa muda mfupi tu, lakini Prince Dube wakati akiwa hana majeraha ameshafanya vitu ambavyo vilikuwa vinamwandika jina lake kama mshambuliaji bora kabisa wa kigeni akiwa na klabu ya Azam. Michezo mikubwa dhidi ya Simba, dhidi ya Yanga alikuwa anaonyesha yeye ni nani. Hiyo ilikuwa anajitosheleza kusema mchezaji ni kwenye quality bora. Yanga anachohitaji kwa sasa hivi siku tukimhitaji mshambuliaji wa kutupeleka nusu fainali klabu bingwa barani Afrika tutamchukua nani? Wanachohitaji. Walikuwa msimu uliopita walikuwa na Musonda na Gwede na Clement Mzize, lakini ni ukweli wa wazi hawa ni wachezaji ambao hawakuisaidia Yanga kwenye mashindano ya Afrika vilabu. Kwa hiyo kwenye kutafuta ubora ile eneo Yanga wamechukua Baleke pamoja na Prince Dube kwa maana ya uzoefu na uzoefu, experience na exposure. Kwa hiyo hawa wachezaji na wameshaanza kuonyesha mapema tu. Mechi ya dhidi ya Augsburg, Baleke anafunga goli lenye thamani ya nusu fainali ya shirikisho ya klabu bingwa barani Afrika, anapiga kichwa ambacho unaamini anayepiga kile kichwa ni striker wa kiwango cha juu. Lakini mchezo unafuata na Galaxy, Dube anaweka kunyavu. Mchezo huu unaendelea sasa hivi dhidi ya Kaizer, tayari Dube kaenda kunyavu. Hawa ni wachezaji wawili wapya wameshafunga goli tatu kwenye michezo hii. Tafasiri hivi, watampunguzia mzigo Stephane Aziz Ki ambaye msimu unaoanza timu nyingi zitamtazama kama mchezaji ambaye wa kuchungwa zaidi. Kwa hiyo hii ni faida kwa Yanga na faida kwa Gamondi. Twende kwa Clement Mzize kama mzawa. Huyu ndo mchezaji pekee kwangu mimi ambaye namuona Gamondi anamhitaji kwenye mfumo wake wa ushambuliaji kuliko mshambuliaji yoyote kizawa. Clement Mzize, wataondoka washambuliaji wengi pale Yanga, lakini Mzize atabaki. Kwa sababu gani? Sababu ni moja tu. Siku ambayo unataka kucheza ukiwa na mshambuliaji ambaye inabidi aanze kukaba, basi Clement Mzize ana sifa kuliko Baleke na Dube. Clement Mzize hachezi kwenye mabega ya ustaa, yeye anajua mpira ukipotea inabidi akabe. Clement Mzize by nature character yake ilivyo ni mshambuliaji mhangaikaji, sio mfungaji mzuri, sio mtengenezaji nafasi nzuri, lakini ni mshambuliaji ambaye mpira wa kileo modern football unahitaji kuwa na mshambuliaji ambaye atakuwa wa kwanza kukaba bila kumpigia mluzi kaba kaba kaba. Kwa hiyo Mzize mtamuona yupo na ataendelea kuwepo kwa sababu hiyo tu. Kwangu mimi safu ya ushambuliaji ya klabu ya Yanga ni bora sana kwa sasa. Kwa hiyo tunasubiri kuona Simba, Azam na wao watakuja na kitu gani kwenye nafasi ya ushambuliaji wa timu zao.
Tumaliza na hili Isike.
Bila shaka. Naam.
Tarehe 8 hiyo ngao ya jamii, Simba versus Yanga. Unaionaje hiyo mechi?
Kwangu naamini ni mechi nzuri kwanza, kwa sababu ni mechi ya kwanza ya watani wa jadi kwenye mchezo maalum kabisa. Nusu fainali ya kwanza dhidi ya klabu ya Yanga, Simba nakutana pale. Mpaka sasa mimi naweza nikaielezea Yanga zaidi kuliko kuielezea Simba. Kwa sababu gani? Simba sijaona eneo hili, lakini Yanga nimeona mechi tatu. Na kwa kile nilichokiona kwa klabu ya Yanga inanitosha kusema kwamba Yanga kwangu nampa asilimia 55 kwa 45 za Simba, kwa sababu nimeiona safu yao ushambuliaji ambayo ilikuwa tatizo msimu uliopita ikifanya vizuri sana, lakini nimeona pia sehemu yao ya midfield imeendelea kwa bora, Pacome, Chama, Abuya, Max Nzengeli imeendelea kwa bora sana, kwa safu ya ulinzi ambayo ikiongozwa na Boka kushoto, kulia na kina Jobu. Kwangu mimi naamini ni mchezo mzuri, lakini naamini Yanga watakuwa favorite kwenye ule mchezo kuliko klabu ya Simba.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Ndugu mchambuzi.
Chukua.
Mimi.